Kuna kubwa hapa ambalo kwangu mimi au kama sisi Azam TV pia limetugusa kwa undani kuhusiana hivi ni kifungu cha 1448 na 1449 kuhusiana na kutoa ushirikiano kwa mdhamini wa matangazo ya televisheni ikiwamo kupata picha za wachezaji na benchi la ufundi kwa ajili ya maandalizi, lakini pia katika kile cha 1449 kinasema kwamba bodi pamoja na TFF itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo kama zilivyoainishwa kwa kanuni ya 14 kwa kutoa onyo kali na karipio au kutoza fine kati ya 200,000 nadhani imeenda mpaka na milioni 3 au kufungia michezo isiyozidi mitatu kwa kipindi isiyozidi miezi 3 kwa mchezaji au kiongozi wa timu.
Milioni 3.
Usimamizi wa hili swala katika kanuni, kwa sababu mara nyingi viongozi wa timu, mara nyingi wachezaji ambao wanatakiwa kufanyia mahojiano wamekuwa hawatoi ushirikiano, hasa pale inapotakiwa kufanyika mahojiano kwa ajili ya mchezo unaofuata au baada ya mchezo husika wenyewe.
Sasa pendekezo kama hilo, cha kwanza ni kwamba wala alikutoka kwenye klabu moja kwa moja. Hilo lilitoka kwetu sisi managers wa ligi, kwa sababu kama nilivyosema toka mwanzo kwamba ligi sisi ndio operators, tunaona nini kinatokea, changamoto gani zinatokea wakati tunaendesha ligi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tuliviona kwenye ligi ya msimu uliopita ni hayo matatizo kwamba mdhamini wa matangazo ya televisheni anataka labda apate picha kwa ajili ya wachezaji, anataka interview kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo anakosa ule ushirikiano. Kwa hiyo tukasema ili kuhakikisha anapata ushirikiano na klabu wajue kwamba hili swala ni la lazima, kwa hiyo lazima tuliweke kwenye kanuni. Kwa hiyo kwanza tulizungumza na klabu tukawaeleza kwa nini tunaleta mapendekezo hayo, lakini vile vile wakaelewa. Lakini vile vile kwa upande wa kamati ya utendaji ya TFF tunashukuru haikuwa wala halikuwa swala la mjadala, walilipitisha moja kwa moja kwa sababu linalenga katika kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa ligi, hasa kwa upande wetu sisi managers. Kwa hiyo tuliona hizo changamoto tukasema tuliweke, tuliombe liingie kwenye kanuni, limeingia. Na ndio maana utaona hata hiyo kanuni ya 1449 hiyo inazotaja adhabu hizo kwamba kati ya 200,000 na milioni 3 si kutoa karipio kali au kutoa onyo au kufungia. Kwa hiyo utaiona hiyo nani, hiyo kanuni imekuwa imetoa, kimsingi ni kwamba hiyo kanuni imeacha mamlaka, description imebaki kwenye kamati ya uendeshaji. Kwa hiyo itaangalia kosa hili. Nitakupa mfano wa msimu uliopita tulibadilisha kidogo kwamba mtu akigoma kuingia kwenye dressing room bila sababu za msingi na kamishna akasema hakukuwa na sababu za msingi za kumfanya asiingie, kamati ilikuwa ina kawaida ya kutoza faini ya 500,000. Lakini ilivyoona ili swali linajirudia, kwa hiyo wao wanaliangalia, mbona kila siku klabu hii? Kwa hiyo wanaongeza. Leo akikwambia 500,000, kesho watafanya milioni, kesho kutwa milioni 1.5. Ilipofika milioni 1.5 kuna timu zikaanza kulalamika, jamani, mbona kanuni ndio inavyosema hivi, na hao wamefikia hivi kwa sababu mmekuwa mnarudia. Kwa hiyo ili muone kwamba kuna umuhimu wa kutekeleza kanuni, hizi adhabu za fedha zinavyoongezeka, nafikiri sasa nyinyi ndio mnafili kwamba hapa tunapata maumivu, hebu ngoja tuhakikishe kwamba tunatekeleza kanuni kama inavyotaka.
Kosa hilo hilo.
Na vitu vingine huwa vinatokea tu vya ajabu tu, kwamba sio kwamba kiongozi wa klabu wala daktari wa timu amesema chumba hakifai, ni mwanachama tu kwamba amekaa pale mlangoni, yeye ndo amekuja na maelezo yake, jamani, kule mimi naona ile nani sio nzuri kumini. Lakini sio kwamba daktari wa timu aliingia mle akachungulia akasikilizia smell akasema hapa kuna kitu. Ni mtu tu kuhalalisha kwamba yeye ana uhalali kwenye timu, ana shughuli anafanya kwenye ile mechi, ndo anakuja nayo maoni. Na kweli timu haingii kwenye dressing room. Na fana enough ni kwamba unakuta kwamba vitu kama hivi vinatokea kwenye uwanja kama wa Taifa. Na uwanja wa Taifa kila timu kuna dressing rooms mbili, kwamba ukisema hii haifai unabadilishiwa, chukua hii. Sasa zote hizo mbili zinakuwa hazifai. Kwa hiyo utaona hayo, ndio maana tumeona hiyo kuna umuhimu huo wa kusema kamati ya uendeshaji safari hii itakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza kanuni. Na hata makamishna ambao jana tulikuwa tuna semina nao kwa ajili ya huo ya msimu mpya, yani tumewaambia wawe makini.
Yeah.
Usiseme tu kwamba timu imegoma kuingia, lazima uweke na maelezo zaidi kwa nini iligoma, na hizo sababu wewe uliziona sio sahihi au ni sahihi, zilikuwa zina msingi au hazina msingi, kusudi pale kamati inapofanya uamuzi ifanye uamuzi wa haki.
Tatizo kubwa la haya ambayo tunayazungumza yamekuwa zaidi kwa timu zetu kubwa hizi mbili, Simba na Yanga, na wamekuwa ni wepesi inapokuja swala la kulipa fine kama ulivyozungumza awali, wao wamekuwa wamelipa na matatizo yamekuwa yakijirudia rudia mno. Mnadhibiti vipi? Maanake wanasema zikidhibitiwa Simba na Yanga, timu nyingine zitafuata tu kile ambacho bodi au TFF inataka kukifanya. Udhibiti wake utatekelezwa kivipi? Maanake wengi hapo lazima watakuwa na swali, bwana, hii kwa Simba na Yanga au wenyewe tayari hapo wakasema kama ni adhabu hiyo hatuna tatizo nayo. Mtu anaweza asiojiwe, mtu anaweza asiongee, hususan pale zinapofikia mechi zinazohusisha wao. Ni wagumu kuweza kukubali kufanya mahojiano yoyote.
Kama nilivyosema kwamba tumekazia kanuni, tumeongeza hiyo kanuni. Kwa hiyo mtu atakapokwenda kuadhibiwa ajue kabisa kwamba anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Na kama nilivyosema, na sio kanuni hiyo hiyo inazungumzia taratibu za mchezo, bado kanuni inatoa mamlaka zaidi, yani kwenye hatua za kinidhamu zaidi, kwa sababu moja, mimi hebu ili utakubaliana na mimi kwamba haiwezekani kwamba timu inaenda kucheza mechi, haiwezekani timu inataka kupanda gari, haiwezekani timu imepanga siku fulani isafiri kwenda kwenye kituo cha mechi, alafu mchezaji ndo akakataa. Anayekataa atakuwa ni kiongozi, kwamba hapa msiingie, hapa leo msifanye mazoezi, hapa leo timu haiwezi kuondoka leo, itaondoka kesho. Sio mchezaji. Mchezaji ameajiriwa, kazi yake kucheza mpira. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kanuni imetoa mamlaka hayo. Sasa maana yake kamati itakuwa ina wajibu wa kwenda sasa kutafuta, kwani hivi vitu vinatokea kila mara, na nani anakuwa anashawishi vitu vya namna hii, nani ni mtendaji mkuu kwenye klabu, nani labda anatoa maelekezo. Kwa hiyo ile adhabu inaenda kumfata yeye.